Wako umeshindwa kumaliza mchezo.
Kitu ambacho kinanifanya nashinda siku zote sio ngumi nyepesi, napiga sana madude. Kwa hiyo kitu ambacho kimemsaidia yeye ni kwamba alishasoma na alipokuwa analewa alikuwa ananificha kama analewa. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kufanya finishing kwa sababu muda mwingine anaeti analewa, kumbe naye yuko katika mitego. Ukiwa unataka kufanya finishing naye anapiga. Kwa hiyo hicho ndio nimejifunza kwake, lakini naye anacho cha kumhadisia Man Pacquiao alipofika kwao.
Wengi waliamini kama mpinzani wako ameshinda kwa point.
Ni sawa kwa sababu siamini kama waliokuja wote ulingoni wanampenda Mwakinyo, wanamsupport Mwakinyo. Na ndio kawaida ya mchezo, lazima tuwe hivyo. Kuna Simba anacheza na Kongo, watu wengi wanakuwa Kongo wakati Kongo hawana hata ndugu. Kwa hiyo ipo katika mchezo, ni moja ya changamoto. Naipokea kama ilivyo.
Okay. Nini kinafuata?
Kinachofuata sasa, mimi naamini mwakani tutaweka wazi tunafanya nini na tunaelekea wapi, kwa sababu mimi ni bingwa, lakini mpaka sasa hivi sina taji lolote kubwa duniani.
Fresh Anton bado anaweza kaiko conference
Kwa hiyo nakusudia kushika mataji makubwa ya kidunia, lakini nilikuwa nataka kujua wito wa mashabiki wananipokeaje katika
Kule kule kuliko kule, si ndio yuko kule au?
Kwa maana kwamba pambano hili hapa ni la mwisho kwa kweli ambalo sio la ubingwa.
Hili ni la mwisho kwangu mimi na ni la mwisho kwa mashabiki zangu kwa hapa, kwa sababu sijajua tena kama nitapata ofa ya kucheza pambano kubwa nje ya nchi au ndani ya nchi tena,
Piga picha mama.
Kwa nini unasema pambano la mwisho Tanzania?
kwa sababu hesabu zangu zilikuwa hivyo, sio mipango ya Mungu pia, lakini nilipanga hivyo kama hii iwe fight ya mwisho kufunga mwaka,
Kuna kamera mbele, kuna kamera kule, ukipiga itazuia simu yako.
Anageuza kama anapiga selfie kwa huko.
alafu tuone kama sponsor atalipokea vizuri, na maana na rematch na Samuel Newton wa Uingereza, lakini promoter wao akiona mwitiko wa watu wanavyonipokea nchini kwangu, huenda ikawa sababu pambano likawekwa Dar es Salaam pia.
Kamera nimekwambia inachukua habari.
Jana ulisema unataka kuwaburudisha Watanzania. Umewaburudisha vya kutosha?
Mimi naamini wameburudika, ingawa kuwaridhisha watu ni safari isiyofika. Yaani sio kila mtu anaweza kuridhika kwa nilichokifanya, lakini naamini wameburudika kwa sababu sikuwa free kucheza mchezo wangu kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Lakini siwezi kusema sana, niseme yote kwa yote, Mungu amejalia tumepata ushindi, ni jambo la kushukuru.
Asante sana na usiku mwema.
Asante sana.
Asante. Naombeni njia.